Majibu yametolewa na Zuchu. Ndio, kumekuwa na maswali mengi sana, watu wakijiuliza kwamba why Zuchu ana hide ile pregnant yake, anaficha ujauzito wake. Watu wengi wamekuwa wakiuliza sana why Zuchu hataki kuonesha kitu kama kile cha baraka kwa Watanzania kwamba sasa hivi ni mjamzito, why anaficha? Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Zuchu final ameenda kuwajibu. Okay, cha kufanya sasa hivi subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka kwenye master wetu hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Yes. Hivyo sasa we back on the business, we back on the point kwamba Zuchu amewajibu finally sasa rasmi watu ambao wana udiscuss ujauzito wake, kwa nini Zuchu hataki kuonesha tumbo lake. For this time around Zuchu ameweza kutoka kwenye matukio makubwa makubwa ambapo kamera zilikuwepo zikimulika waandishi wa habari, ameonekana akificha tumbo lake. Juzi kati ametoka kuladili uambasada mpya, alionekana kuvaa nguo kubwa, lakini pia wiki hizi zilizopita kwamba alionekana akilaunch programu yake mpya kuinua vipaji vya wasanii, alionekana pia ameficha. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, why Zuchu anaficha mimba yake jambo wakati ni jambo la heri, wakati master wengine huoneshaga wakipiga picha sometime tumbo lao, why Zuchu amekuwa anaficha? Sasa Zuchu bwana ameweza kusema kwamba wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sasa hivi ndio maisha ambayo amejichagulia kwamba muda ukifika kila kitu kitakuwa transparent, kila kitu kitakuwa transparent, watu wataona movement zote. Sasa hivi wameonekana kuficha ficha sana, so watu wengine nimeona kwamba wanasema kwamba maybe Zuchu anaogopa macho ya watu walimwengu. Najua nao walimwengu wamejawa na mambo mengi sana kibinadamu, so Zuchu anaona kama anajiprotect yeye mwenyewe kwamba kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda sawa bin sawia kabisa. Mimi naweza nikamuelewa Zuchu kwa engo hiyo kwamba wanadamu unajua tumetofautiana, sio lazima ufiche vitu vyako viende kimya kimya, yani mpaka pale mwisho wa siku jambo linapotakiwa likae wazi. Sasa bwana Zuchu amewajibu kwamba kila kitu kitakuja, kila kitu kitafanyika kwa wakati. Sasa hivi ndio maisha ambayo amejichagulia kuishi. Kwamba msitegemee Zuchu eti kuna siku ataliachia tumbo lake watu waone. No, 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 no. Yeye sio mtu wa design hiyo. So wale watu ambao photoshoot nyingi kupiga tumbo, yeah, no, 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 no. Yeye anakwambia muda ukifika kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa? Fanya hivi, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV, lakini pia comment yako itakuwa better sana, ni muhimu kwa hichi ambacho Zuchu ameweza kukisema kwamba kuhusiana na tumbo lake, kwa nini anaficha. Anadai kwamba wakati ukifika kila kitu kitakuwa transparent. Mimi naitwa Dimswati, until next time, bye bye.